Fix it.
Na mpenzi mtazamaji wa FixTV, hii ni Mwanga Mashinani na leo tumeweza kufika katika shule ya Vision of Hope maeneo ya Changamwe ambapo tutakutana na viongozi mbalimbali na washikadau katika shule hiyo tujue ni yapi ambao wametupangia siku ya leo. Kumbuka mwanahabari wako Raymond Brew, FixTV tunasema we can fix it.
Kwa majina naitwa Juma Athumani Lubambo, katibu mkuu wa shule za mitaa ya mabanda nchini Kenya. Ama kwa hakika leo ningetaka kuzungumzia mustakabali wa elimu hasa katika kitengo hiki chetu cha shule za mitaa ya mabanda. Kulingana na mageuzi mapya katika mfumo wa elimu kwamba saa hizi katika nchi yetu ya Kenya tumetoka katika ule mtaala mwingine wa zamani na tumeingia katika mtaala wa CBC. Na kumekuwa na changamoto za hapa na pale katika mtaala huu, lakini hata hivyo kama washikadau tumejaribu na tumejizatiti vilivyo kuhakikisha kwamba tutaenda sambamba na mahitaji ya watoto wetu na mahitaji ya Wizara ya Elimu. Tunavyozungumza ni kwamba tumekuwa tukisukumana hapa na pale na viongozi mbalimbali katika Wizara ya Elimu, na tunachokisubiria sasa ni lile jopo kazi la Mheshimiwa Rais ambalo hivi majuzi aliweza kuliteua na akalipatia ule muda ambao litaweza kufanya mapendekezo kwa Wizara ya Elimu ili tuhakikishe kwamba tunaweza kuiboresha elimu na tunaweza kuistawisha elimu hii mpya. Na kwa hakika sisi kama washikadau wengine tuliweza kupeleka matarajio yetu kwa serikali kwa lile jopo, na hivi karibuni jopo lile liliweza kuongezewa muda wa mwezi wa 6 tarehe 30 ndio ripoti ile iweze kuwa imekamilika. Ni matumaini yetu sisi kama washikadau wa shule za mitaa ya mabanda nchini Kenya kwamba jopo hili litaweza kukusanya maoni yetu na kuhakikisha kwamba sisi tumejumuishwa na tuko sambamba katika na yale yote ambayo yanazingatiwa kuletwa kama mojawapo ya mageuzi ya elimu katika Jamhuri yetu ya Kenya. Ikumbukwe ya kwamba elimu pasipohusisha wadau wote, hasa hiki kitengo chetu, kwa sababu sehemu nyingi katika miji tunakuta kwamba shule za serikali ama shule za umma ziko na uhaba zaidi. Kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawawezi kupata elimu kupitia kwa shule za kiserikali. Ndiposa kitengo chetu kinakuwa ni muhimu sana katika sehemu za miji na zile sehemu ambazo ni kame na zile ambazo ziko na hali ngumu ya katika mambo ya maisha. Kwa hivyo tuna imani kubwa kwamba jopo hili litaweza kuchukua maoni yetu ili sisi tuweze kujumuishwa katika Wizara ya Elimu, na pindi tutakapojumuishwa katika ule mfumo wote, watoto hao wataweza kusaidia, kwa sababu watoto ambao tunawahudumia ni watoto wa Kenya. Hizi taasisi zimesimamiwa na misikiti, zimesimamiwa na makanisa na zimesimamiwa na makundi ya watu ambao wameweza kuona ile gap ambayo iko katika hali za kupeana elimu. Kwa hivyo shule hizi zimekuwa na huduma muhimu, shule hizi zina wanafunzi wengi, shule hizi ziko na walimu. Kwa hivyo ni lazima serikali iweze kuzijumuisha na kuhakikisha kwamba zinaweza kusaidika na chochote ambacho kitakuwa kinapatikana kama njia moja ya kuweza kusustain elimu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sisi tuko na imani kwamba serikali kwa hali moja ama nyingine imelemewa na masala ya elimu. Zile shule za serikali ziko na msongamano mkubwa, na vile vile pile wako na uhaba wa vifaa, wako na uhaba wa vitabu, wako na uhaba wa walimu, na hayo yote yataweza kufidhiwa na mrengo wetu. Kwa hivyo tunapoletwa on board na serikali, tutaweza kusaidia elimu, tutaweza kuboresha elimu, na tunahakika kwamba tutakuwa tunacheza nafasi muhimu sana katika hali za kielimu katika jamhuri yetu ya Kenya.
Tumekutana na mwalimu mkuu na ameongelea kuhusu masuala fulani kuhusiana na shule za mabanda ama slum school ambazo ziko katika mitaa hii ya Mombasa na pia zingine ziko katika mitaa ya Kisumu, mitaa ya Nairobi, na ana wito kwa serikali kushika mkono shule hizi na kuzifadhili katika vitu mbalimbali ambavyo wanahitaji katika hizi shule. Kumbuka shule hizi ziko na wanafunzi ambao wanafaa kuwa treated the same ama kupewa ile hali ya usawa na wale wanafunzi wengine ambao wako katika zile shule zingine zikiwa shule za msingi za serikali. Pia ameongelea masuala fulani ambayo serikali inafaa kufanya kufikia tarehe 30 mwezi wa 6, na ameita serikali ikaweze kunyosha mkono ama ikatikia wito huu na kuweza kuwasaidia katika Hali ya kifedha ili wakaweze kuendeleza masomo katika shule hizi za Slum School. Nikiripotia FIXTV maeneo ya Changamwe, shule ya Vision of Hope.